Mimi naitwa Ali Bomba Omari. Nimezaliwa mwaka 1949. Katika nikozaliwa ni Tandika Mabatini. Sasa kuanzia wakati huo tulikuwa tunaishi kwa amani katika Tanzania yetu toka tunapata uhuru. Tuko shwari. Kiongozi wetu Kambarage ametuongoza vizuri. Ametoka Kambarage amekuja Mwinyi, ametuongoza vizuri kwa amani, tunaendelea kuishi na amani. Marais wote kwa ujumla waliopita hapa ilikuwa hakuna matatizo. Haya matatizo yametokea tu hapa, sijui hawa watu wametokea wapi, hata ieleweki. Yaani wanataka kupoteza amani yetu, tuishi kwa kuhangaika hangaika. Hizi siku chache tu sisi tusiokuwa nacho ilikuwa tuna matatizo, kwa sababu sisi ununuzi wetu wa unga nusu kilo nusu kilo. Sasa usipopata unga unakuwa unapata shida, kwa sababu maduka yamefungwa. Unaweza kuwa ukawa na senti yako unayo, lakini duka limefungwa, utapata wapi sasa huduma hiyo? Hupati. Kwa hiyo tumeteseka kiasi kikubwa sana. Sasa sisi tunazidi kuwaambia vijana wetu walioko huku mitaani, manake wengine hawa wanachipukia, wamechipukia sasa hivi, tunawaambia mnaona hali ilivyokuwa mbaya sasa hivi. Sasa nyinyi haya yanatendeka, mna akili timamu. Kwa hiyo msifate vitu vya kuambiwa ambiwa na watu, na haya makundi makundi ya kushawishiwa shawishiwa yatawapoteza na yatatuletea matatizo katika amani yetu. Kwa hiyo tunawaambia hivyo vijana wetu tuliokuwa jirani nao na watoto wetu, wajukuu zetu, wote tunawapa hizo habari ili mradi tuishi kwa amani kama tulikotokea huko. Kwa hiyo hicho ndo tunachotaka, amani itawale, na hicho tunasisitiza siku zote hizi, amani itawale. Kwa sababu hatukuzoea sisi tunawaona wenzetu wa Kenya wanavyohangaika. Tena wanahangaika kweli. Kila siku mizigo juu. Hali kama ile si hali nzuri ile. Maandamano yanaleta matatizo, yanaleta kupoteza maisha ya watu. Sasa kwa hiyo kifupi tunawaambia vijana wetu wasifanye haya yaliyotokea kwa sasa hivi kwa hawa watu wachache waliokuwa sijui wameshawishiwa na nani. Kwa hiyo tunawaonya wasirudie tena, tuishi kama tulivyokuwa tunaishi muda uliopita.